Hii ni Baba Sam the King Tanzania TV channel inayokuletea simulizi za kusisimua, ikiwemo za kuchekesha, simulizi za kuhuzunisha na nyinginezo za kusikitisha. Pia chaneli hii hukuletea makala mbalimbali ambazo ni makala za kijamii pamoja na maisha kwa ujumla. Na sasa tunakuletea makala fupi zinazoitwa This is Tujadiliane.
Ambazo zitakuwa zinaletwa na Anko.
Mijadala hapa. Nitakuwa nikikuletea makala mbalimbali.
Usisahau kusubscribe channel iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania TV channel ili ujifunze mambo mengi. Hii ni channel yako Mtanzania, na hii ni makala ya This is Tujadiliane. This is Tujadiliane.
Ahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Tena leo tumekutana katika makala zetu za This is Tujadiliane, na leo tunajadiliana kitu gani? Katika vitu ambavyo vimeshawahi kutokea, vitu vingi tu ambavyo tumeshawahi kuviona, vifamilia fulani hivi ambavyo tumeshawahi kuviona na kukaa navyo. Familia ya aina yeyote ile inayoongozwa na mwanamke peke yake huwa haiendi sawa. Sasa kama haiendi sawa, mimi ambacho nakihitaji tukijadili leo ni kitu kimoja, kwa sababu tunawaona kuna watoto ambao wanaachiwa na madada wa kazi ili waweze kuwalea. Kuna watoto ambao wanalelewa tu na wanawake, unakuta wanawake wenyewe hawawajali, wanaendelea na vya kwao. Kuna wakati mwingine unakuta mwanamke pengine alishajiwekea maisha yake ni kuishi kwa kujiuza. Kwa hiyo hata ule muda wa kusema kwamba eti aangalie mtoto wake anafanya kitu gani hana muda. Sasa ambacho nachokitaka wapenzi wafuatiliaji wa Baba Sam the King Tanzania TV channel na watazamaji, mniambie kwamba je, kwenye nchi unaona ni vyema nchi kuongozwa na mwanamke? Yaani rais awe wa kike? Unaona kuna umuhimu huo? Na kama kuna umuhimu, kwa nini familia nyingi zinazoongozwa na wanawake zina watoto wao, yani watoto wanaoongozwa na wanawake peke yao unakuta hawana adabu na hawajaliwi kama inavyopaswa? Unafikiria ni kwa nini? Na ni nchi gani ambayo wewe umeiona imeongozwa na mwanamke ikafanikiwa? Basi kama ilivyo kawaida, unaweza ukatuma komenti yako kupitia normal text kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15, au kwenye ukurasa wetu wa Facebook wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Sorry, Baba Sam the King Tanzania. Bwana, haya mambo haya ni hatari sana. Pia na kwenye ukurasa wetu wa channel yetu ya YouTube hii ambapo unaweza ukaweka komenti yako kwenye channel ya Baba Sam the King Tanzania TV channel. Ukurasa wa Facebook ni Baba Sam the King Tanzania, ili utuambie ni nchi gani ambazo wewe unafikiri kwamba zilishawahi kufanikiwa kwa kuongozwa na mwanamke? Yaani ni bora ziendelee kuongozwa na mwanamke kuliko mwanaume? Na unaona ni vyema nchi ziongozwe na wanawake? Na kwa nini wanawake wanapokuwa wakiongoza familia zao watoto wao hawawajali vizuri? Yaani wanakuwa ni watoto watukutu, watoto ambao hawatunzwi vizuri, in short, ambao wanaongozwa na mama zao, yani single mothers wanaolea watoto wao. Basi.
Baada ya kuzungumza maneno kama haya, mimi ni Anko Mijadala, tulikuwa pamoja katika makala yetu ya This is Tujadiliane, na sasa nimefika mwisho. Niseme tuendelee kujifunza na tuendelee kujadiliana makala mbalimbali ambazo zinakuja na zinaletwa na Anko Mijadala. Kwa herini kwa sasa.
This is Tujadiliane. Je, wewe ni shabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King? Kama ni shabiki yake na unapenda aweze kufanikiwa, chukua simu yako ambayo ni smartphone, ingia kwenye YouTube, andika simulizi ifuatayo: Nitaacha Kuombaomba Lini. Itakapokuja itakuja na chaneli iliyoandikwa Baba Sam the King Tanzania. Subscribe, like, comment. Utakuwa umemwezesha Baba Sam the King ili na yeye aweze kufanikiwa. Ewe mshabiki wa Hasdi 02 Baba Sam the King, fanya hivyo ili uweze kumsapoti. Sapoti vipaji vya Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515. Mungu awabariki wote. Shabiki wa simulizi za Hasdi 02 Baba Sam the King. Mwenyezi Mungu awabariki kwa upendo mlionao.